Ebana, siku ya leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mgombea kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi yani CCM, Dr. John Pombe Magufuli ameingia mkoani Singida siku ya leo kuomba kura kwa wananchi wa Singida. Ameongea mambo mengi sana kuhusiana na uchaguzi na mambo ambayo atayazingatia sana endapo atapewa tena miaka 5, yani awamu nyingine ya pili. Endelea kuwa nasi kwenye Fazoh Online Media ili uweze kupata taarifa kamili iliyotokea mkoani Singida.
Milioni 1,500. Kwa vile viongozi wa serikali niliowaweka wako hapa, mkuu wa wilaya yuko hapa, mkurugenzi yupo, na waheshimiwa wabunge wapo na madiwani. Ninachotaka sasa, pamoja na kwamba naomba kura, mimi ndio tatizo langu, ninaomba kura halafu hapo hapo naagiza. Au hamtaki niagize jamani? Wangapi wanataka niagize? Nataka ndani ya miezi miwili, ndani ya miezi miwili, mwezi utakaofuata hiyo hospitali hiyo imekamilika na nije niifungue. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, simamia hili ndani ya miezi miwili utakao kuja huo mwezi. Kwa hiyo huu ni mwezi wa 9, wa 10, wa 11 hiyo hospitali nije niifungue, ili watu waanze kupewa operation na kupata madawa. Hiyo ndiyo serikali ninayoitaka. Lakini basi kama mtachagua mwingine atakuja kufungua mwingine, au akiamua kuibomoa iwe baa, ni ninyi wenyewe. Lakini nimesema miezi miwili, mwezi utakaofuata shule hiyo hospitali iwe imekamilika, na fedha zote kama zipo zimebaki, sema serikali ni tajiri. Nataka kuanzia kesho, kama kuna makandarasi walikuwa wamesimama, waanze kufanya kazi. CCM oye! Na haya ndiyo maelekezo yaliyoko kwenye ilani ya uchaguzi. Ndugu zangu, kuhusu elimu, tumejenga madarasa 114 katika wilaya hii. Tumejenga maabara pamoja na mabweni, nyumba za walimu kwa shilingi bilioni 3.3. Wasione vyaelea, vyaundwa na waundaji ni ninyi na serikali hii. Kama mnavyofahamu, tunatoa pia elimu bila malipo. Katika wilaya hii mmeshapokea bilioni 4.6. Watoto wanaenda shuleni, kazi ya sisi wazazi ni kununua uniform. Mtoto anaenda shuleni, anasoma, anarudi. Hata Ulaya hawafanyi hivi, vya bure viliisha. Lakini sisi tunasema ili watoto wetu wapate elimu. Na bahati nzuri vijana wa hapa mna akili sana, lazima wasome bure. Kwa hiyo tumetumia bilioni 4.6 katika kipindi cha miaka 5 kutoa elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Tunataka katika miaka 5 mingine tutoe elimu bure hivyo hivyo, na ndio maana tunawaomba mtupe tena, wasije akaja mwingine akageuza, badala ya kutoa elimu bure watoto wakaanza kudaiwa. Tutakuwa tumerudi nyuma. Kwa nini turudi nyuma ambako tulitoka? Tunataka watoto wetu wasome bure, na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikisema watu zaeni, hakuna kuzaa kwa mpango. Matiti ya kunyonyesha watoto tunayo, na maziwa tunayo, na wanaume wapo, wakina mama wapo, na shule wanasoma bure, serikali ipo. Ikungi oye! Ikungi oye! Na ndiyo maana tunasema katika miaka 5 ijayo tutatoa elimu pia bure. Na ndiyo maana tunaomba ndugu zangu mturudishe.
Watanirudisha. Na hii ni kwa Watanzania wote wa vyama vyote. Sisi hatuna ubaguzi. Tumetekeleza miradi 34 ya maji kwenye wilaya hii yenye thamani ya bilioni 6.757. Wabunge wenu walinipata na hata Mheshimiwa Itaturu tulipompa tu akasema maji maji. Nilikuwa nasema kwa nini waliokuwepo hawakuwahi kuniomba hivi? Nikasema tutapeleka. Elibariki akaniomba maji. Ninajua hayajatosha vijiji vyote, lakini tumeanza vizuri. Tupeni tena tumalizie hata vijiji vingine kupata maji. Tulichimba visima hivyo virefu 10. Ameeleza hapa mbunge. Lakini tumefanya ukarabati wa barabara na madaraja. Barabara ya Ikungi, London, Kilimatinde, Kinyamshindo, Kitilimo, Sepuka, Mlandara, Mkungura, na tumeanza pia kutekeleza mradi wa kupeleka umeme vijijini ambapo tayari vijiji 7 vimefikishiwa umeme. Ninawaeleza ndugu zangu, swala la barabara mniachie. Unapopata wabunge wa namna hii wanaokuomba tena mbele ya watu wengi hawa, utakuwa unamkosea Mungu ukisema hapana. Nasema mniachie, ila na ninyi muwachague. Nasema muwachague, msiniangushe. Nasema uongo ndugu zangu? Swala la umeme wala ni tatizo dogo. Tulipoingia madarakani, Tanzania nzima vijiji vilivyokuwa na umeme vilikuwa 2018. Tanzania nzima, na umeme uliokuwa unapatikana ulikuwa chini ya megawatts 1000. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumepeleka umeme katika vijiji 9,570. Tanzania nzima tuna vijiji 12,228. Ukijumlisha vile vijiji tulivyovikuta 2018, ukajumlisha na vijiji tulivyovipelekea 9,570, ukatoa kwenye vijiji vyote vya Tanzania 12,228, unabakiza vijiji 2,600. Sasa niwaulize ndugu zangu wa Ikungi, kama tumepeleka vijiji 9,570 tumepeleka umeme, tutashindwa vijiji 2,600? Ninachotaka kuambia, ndani ya miaka miwili mitatu vijiji vilivyobaki vyote vya Tanzania vitakuwa na umeme pamoja na vijiji vyenu hapa mlivyovitaja ambavyo havijapata umeme. Nasema kwa dhati, msema kweli ni mpenzi wa Mungu, sitaki niwadanganye. Siwezi nikawadanganya, jua linawaka na Mungu ananiona. Na mimi napenda niurithi ufalme wa mbingu siku nitakapotoka hapa duniani. Kwa hiyo ninachokisema kinatoka moyoni. Tutamaliza hilo swala la umeme, halitakuwa na tatizo. Kwa hiyo ninachotaka kuambia ndugu zangu, ahadi ni nyingi na zingine zitatolewa na waheshimiwa wabunge, wagombea na madiwani, tutazitekeleza. Na ndio maana tumekuja kuomba tena. Tumegusa tu katika miaka 5. Hii ni miradi ya hapa tu, mabilioni ya fedha. Mtu atajiuliza zimetoka wapi? Hatujataja miradi mingine mikubwa ya ujenzi wa reli ya umeme kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza huko. Imeshafika Makutopora, tumetangaza tena tenda ya kuanza Mwanza kuja Isaka na Isaka kuja Makutopora. Katika miaka inayokuja mtaona treni ya umeme inayokimbia kilomita 160 kwa saa. Kwa leo nikizungumza mtaona kama miujiza, lakini tunataka tuitengeneze Tanzania kama Ulaya. Na Ndiyo maana nasikitika sana, wakiacha kunichagua, nani atakuja kuyajenga haya? Wengine wanaweza wakaja wakabomoa hata hayo mataaluma. Tunajenga umeme, mradi mkubwa kule Nyerere unagharimu trilioni 6.5 za Watanzania. Tunataka ule mradi ukishakamilika hata bei ya umeme tuushushe. Ninajiuliza, wasiponichagua na wasipoichagua CCM, ni nani atakuja aitekeleze hiyo? Na bahati nzuri mimi miradi yangu inapitishwa na wabunge wa CCM. Wabunge wa vyama vingine huwa wanatoka bungeni. Nani atapitisha hiyo bajeti? Na ndiyo maana nawaomba kwenye miradi ya halmashauri kuna fedha ambazo tunatoa kati ya bilioni 25 mpaka bilioni 35 kwa kila mwaka. Nani atasimamia hiyo miradi? Ni lazima asimamie mtu ambaye akifanya makosa nitamtungua huko huko. Mkiniwekea mwingine sitamkemea. Ndio maana nataka hata madiwani muwalete hawa wakina Joseph. Ninawaambia ndugu zangu wa Ikungi, hatuchagui sura, tuchague maendeleo. Tunataka maeneo yetu yabadilike, na hasa hapa Ikungi. Ninajua mmoja wa wagombea nafikiri anatoka hapa. Mshaurieni tu kwamba mimi mnipe kura nyingi, nitamtafutia kikazi kidogo kidogo huko serikalini. Ni mtoto wetu, tunampenda, wala hatuna tatizo. Na mimi ndugu zangu sina tatizo na mtu yoyote, kwani kazi lazima uwe rais. Mwachie Rais Magufuli, wewe tutakupa kikazi utakachoweza kufanya fanya. Ikungi oye! Ikungi oye! Kwa sababu sisi wote ni wamoja. Na akija mwambieni kwamba Magufuli anasema atakupa kazi. Kwa nini unahangaikia hii kazi ambayo hutashinda? Ikungi oye! Kwa hiyo ndugu zangu wa Ikungi, ninawapenda. Chagueni wawakilishi watakaowasemea. Chagueni wanayojua ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hebu leta kile kitabu cha ilani. Leta hapa katibu, naibu katibu. Yanayotekelezwa kwa miaka 5 yako humu. Kitabu hiki kina kurasa 303. Ni mengi. Na ndiyo maana nataka uniletee wabunge kama hao ambao nitawabana kisawasawa kwa ajili ya kuchapa kazi kwa ajili ya wananchi. Kazi ni utumishi, sio ukubwa. Kazi ni ibada. Na ndiyo maana ndugu zangu wa Ikungi, ninawaomba sana tushikamane katika kipindi hiki cha kampeni, twende mbele kama tulivyoshikamana wakati wa ugonjwa wa korona. Tulizuiwa kwamba hata watu wasiende hata shambani. Kila saa umefunga pua na mdomo, unapumulia kwenye linguo. Tukasema hapana, hatuwezi tukaenda na maisha haya hata kama dunia nzima imejifunga. Tukasema tuna Mungu wetu wa mbinguni, tukimtanguliza mbele tutafaulu kwa kila kitu. Na ndiyo maana niliwaomba ndugu zangu wana Ikungi, wana Singida na Watanzania kwa ujumla, tumlilie Mungu. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe hata huna dini, tumtangulize Mungu mbele, atafanya maajabu. Tukafunga siku 3 na baadaye tukamshukuru Mungu kwa siku 3. Tulifanikiwa, ugonjwa wa korona ukapotea. Nasema uongo ndugu zangu? Hapa ndipo natoa wito duniani waamini kwamba yasiyowezekana kwa binadamu yanawezekana kwa Mungu. Na Mungu siku zote yuko pale kwa ajili ya kuwasikiliza wanaomlilia.
Tanzania tulimlilia na ndiyo maana hakuna cha korona. Tunamshukuru sana Mungu, lakini nawashukuru sana wote Waislamu na Wakristo na wale ambao hawana dini waliosimama kumtanguliza Mungu kwa ajili ya kuondoa ugonjwa huu wa korona. Na katika hilo, ndugu zangu, Tanzania tunapendwa na Mungu. Ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu, tuijenge amani yetu. Anapopita mtu anawaambia mpaka kitaeleweka, tutapigana, tutafanya nini, tumuogope sana, kwa sababu hakuna dini inayofundisha kupigana. Palipo na amani, leo hapo unaweza ukakaa na mtu yoyote. Chadema mko hapa, Kafu mpo, CCM mpo, na tunakaa sawa sawa. Unaweza ukampenda binti ni Chadema, wewe ni CCM, unakwenda unaoa. Nasema uongo? Kwani mapenzi yana Chadema na CCM hayatanoga? CCM oye! Tanzania oye! Tutunze amani yetu, tumtangulize Mungu katika kipindi hiki cha uchaguzi. Lakini kikubwa, ninawaombeni kura nyingi sana. Ninawaombea kura wabunge wangu wote wa mkoa wa Singida, lakini nawaombea ndugu Kingu pamoja na ndugu Taturu. Tunamwombea ndugu Joseph diwani na madiwani wote walioko katika jimbo hili na jimbo linalofanyika. Madiwani wako watu wanaogombea, hebu sogeeni kabisa hapa, tujipange hapa line hapa.